Hata hii finance bill ako anaenda kuongezea ushuru tena. Kina mama mko hapa? Kina mama hai. Hawa wabunge hawajawaambia hata zile sanitary pads za kina mama. Mimi na Uhuru tukiwa serikali, wamama walikuwa wananunua 50 bob Always. Mambo yametoka bottom up, hata hiyo Always inapanda ushuru hata kwa hii. Mnakubali kina mama? Hata mawigi zenu, hata simu yenu mnayotumia Safaricom. Sasa Kasongo anaenda kuongeza ushuru. Kijana wako akikutumia pesa hapa Luanda, kama anakutumia 10,000, wanaenda kukata asilimia 16. Meaning pesa zako zile za M-Pesa hazitakufikia. Ametoa pesa mfukoni, hajatoa jamani? Aende asiende huyu jamaa?
Kila mtu ambaye yuko hapa anapeleka mtoto wake kwa shule ili ya kwamba mtoto asome apate kazi. But right now we have an irresponsible government. Badala ya kutafuta ku create job opportunities kwa wananchi wake, wanataka kwenda huko nje ati wanaenda kutafutia watu kazi, kazi ambayo haiko. Tuko na serikali ambayo haina mpango. Wanakuja na mambo ya GMO ambayo imeaffect mambo yetu ya products zetu za kwenda nje. Mimi nataka niulize viongozi wa Western wote, wakati badala ya kutetea watu wetu wapate stima, wao wako katika mambo yao. Mimi nataka niwaambie watu wa Luanda, wakati wanapoenda kutembea huko zurura huko, tuambie 2027 mkiwa mmepeleka huko matumbo zenu, lakini sisi wananchi tunataka mabadiliko, na mabadiliko ni United Opposition ambayo viongozi wetu wako hapa. Mtasimama na viongozi wetu hapa.
Ruto alijua madawa hakuna, elimu imedhoofika, watoto hata hawasomi kwa sababu amepatikana na shida ya hata mafikira, yeye mwenyewe hakuweko. Lakini juzi sisi serikali bandala alternative, United Alternative Government, tulitoa the people's budget, tukatoa budget ya wananchi na tukasema hii ugomvi na ugonjwa wa sha sha shi sho, kama vile Eugene hupenda kusema, itapotea, na ni wizi mtupu, ni kateli tupu. Ile pesa wanaweka hapo 104 billion ambayo inalipa kandarasi ambayo iliwekewa sahihi huko Uarabuni, hiyo tutatoa. Tukasema affordable housing ni wizi mtupu, hiyo tukasema tutatoa, na hizo pesa zote tutahakikisha badala ya serikali kukopa, sasa wanataka nyinyi mkope, serikali itakopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajasaliwa bado wako kwa matumbo ya mama zao, watakuwa wanarithi deni ambayo haiwezekani. Kwa hivyo sisi tukasema badala ya 1.1 trillion tukianza tutaweka 500 billion peke yake, na hizo pesa tutachukua hizi ambazo wameweka kwa SHA, affordable housing ambayo haieleweki.
Tunakuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa sitakuwa ni dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza ajenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Hapa magharibi wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja inaweza kuajiri watoto wetu. Ruto amesema anatuletea Ebola kutoka DRC. Mko na hiyo habari? Wazungu wenyewe wa Amerika wamesema Mwamerika akishika Ebola hawezi kanyaka Amerika, na Amerika wako advanced. Uganda wamefunga mpaka na DRC, lakini Ruto anafungua mpaka, analeta Laikipia mpaka kwa wanajeshi. Huyu mtu anatupenda ama hatupendi? Jamaa aliondoa NHIF akaleta SHA, SHE, SHISHO. Inafanya kazi haifanyi kazi? Wamama wako na Linda Mama, watoto wako na Edu Afya. Sisi tumekataa. Walidanganya wakasema hii serikali itakuwa ya bodaboda, itakuwa ya mama mboga, lakini wameongeza ushuru, hata mama mboga mwenyewe hana pesa, boda boda hana pesa.
Ile mipango wanatakia kupangia vijana wetu sasa, wameanza wametoa pesa kila constituency, wamepeana milioni 100. Hawa wakora wetu hawa wataanza kutembea wakifanya maharambee. Hiyo pesa wakileta mkule. Tumeelewana? Maana ni pesa yetu, msikatae kukula, lakini mahali ya kura mjue mahali mnaweka kura. Tumeelewana watu wetu?
Mimi tumekubaliana kwamba nimetembea Kenya nzima, nimekuwa Ukambani nikieneza injili ya one term, nimekuwa kule Pwani nikiendesha injili ya one term, nimeenda mpaka mlima. Sasa mimi nimeamua nirudi hapa nyumbani. Nataka kiti cha ugavana tupeleke huyu mtu anaitwa Barasa nyumbani. Mimi nataka William Ruto akienda nyumbani, pia huyu Barasa aende nyumbani. Munajua William Ruto anaitwa Kasongo na mnajua Barasa anaitwa Kanda Bongoman. Nikisema Kasongo mnasema one term. Nikisema Kanda Bongoman mnasema one term. Kasongo, Kanda Bongoman. Mimi naomba mkinipatia ruhusa ya kuwa gavana wenyu, mimi nitahakikisha kwamba usawa umefanyika katika kaunti yetu. Hapa Khwisero wamesahaulika kabisa. Nyinyi ndio watu ambaye mnatoa maji ambaye inalisha constituencies za Butere na Mumias East. Ni huzuni kwamba maji inatoka hapa katika milima zenyu, lakini nyinyi hamuna maji katika maboma zenyu. Mimi nikiwa gavana, hiyo maji ya Misango Hills kabla iteremuke Butere na Mumias, kwanza itaingia katika maboma za watu wa Khwisero, mfaidike na maji yenyu.
Wewe Kasongo hauna heshima na Wakenya. Hakujasikika ulimwenguni kote, labda kule upande ya rais anaitwa Hubert Bunye ambaye anashinda akienda France kila wakati, ati bajeti ambayo ndiyo kielelezo cha vile unataka kutawala watu ama kuongoza watu, wakati makadirio ya pesa inasomwa bungeni, rais wa nchi, wewe umeenda kutangatanga huko kwa wazungu. Wakati amesikia tumesema hivyo Jumatano, amefika leo. Lakini habari duru za kuaminika ni kwamba amefika leo kwa sababu zile nguo alikuwa amebeba, anataka kuja kubadilisha, ataka arudi tena kwa wazungu. Ati anaambia wazungu jana, mkitaka kujua mambo ya Kenya, ati wazungu mkitaka kujua mambo ya Kenya, msisome magazeti, msisome social media, niangalie mimi William Ruto yale ninasema, mjue hiyo ndiyo Kenya. Sasa mimi nikajiuliza, hata wewe mwenyeji mkaaji hapa Luanda, hebu angalia ile sura ya Kasongo, hata muangalie hiyo sura. Mtu mzungu akiangalia hiyo, si anaona Kenya inaisha? Ataona Kenya inaisha. Sasa tunamwambia wewe Kasongo, umekuwa ukidanganya vijana hapa Kenya ati kwamba utawapatia wifi, watafanya kazi za majuu, ati utakuwa ukifanya kwa mtandao, ili hali bajeti unaongezea kodi. Huyu kijana ako hapa, ule anafanya mambo ya M-Pesa, ule kijana wako anafanya kazi Nairobi ama Mombasa ama Kisumu, akitaka kutumia mama yake 500, 1000, unataka kumkata kodi pale. Ni ungwana si ungwana yule? Jamaa ameanguka hajaanguka? Ati sasa naambia wazungu, hapana, msisome ile iko kwa gazeti. Sasa bajeti imeandikwa, kila mtu ameiona. Hiyo ndio nia yako. You want to tax the Kenyan people mpaka ile damu ya mwisho iko kwa mwili.
Watu wa Luanda hamjambo? Watu wa Luanda muko? Mumeona Mheshimiwa Malala?
Nimewaletea salamu kutoka kule Kisii. Pale Kisii watu wanasema mambo ni one term. Na hapa Luanda mna
Ukifika Luanda, peleka salamu za watu wa Kitui Luanda, umezipokea? Sasa jambo moja tu, watu wetu wa Luanda, tumetembea Kenya. Kasongo aende asiende, asonge akisonga, bas mimi.
Haya basi, tuko na viongozi wawili watusalamie kabla tuende kwa kitengo cha principal. You are a good leader. Haya basi, sasa tunataka tusikie kutoka kwa viongozi wetu. Mimi.
Ya Ruto na Musalia na Weta walisema ati 30% share. Tuendelee tusiendelee? Ama umechoka jamani? Huyo ni naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya.